Bahati huko pwani. Mtazamaji wangu, tuondoke pwani tuelekee katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo ni miezi 30 sasa na wafanyikazi katika shule maalum ya Kaimosi katika eneo bunge la Hamisi, kaunti jirani ya Vihiga, hawajapokea mshahara na sasa wako kwenye mgomo baridi. Mwanahabari wetu Vera Mora na taarifa hiyo kwa kina.
Takriban wiki mbili sasa tangu wanafunzi wa shule hii ya Kaimosi wawe darasani, kisa mgomo wa wafanyikazi. Athari nzito katika shule hii zikishuhudiwa kama vile wanafunzi kukosa kula kwa wakati na kukosa kupata elimu.
Hii serikali yetu last year wajawahi leta pesa yenye tunangoja ni grant ya hii mwaka. Tunashindwa watu ufanya aje?
Mjadala mezani baina ya mwalimu mkuu na wafanyikazi hapa ikiwa ni malipo kuchelewa au kutolipwa kabisa. Lakini yuwapi mwalimu mkuu?
So nimetengeneza record of work. Sisi tuko set, hata tuko na university students wako hapa ready to need their services kwa hao watoto, lakini kama saa hii bado nimekuja kubembelezana watoto kwa sababu naona kazi yangu bado iko hatarini. Kama ni serikali saidia hawa wafanyikazi waweze kufanya kulipa ipasavyo. Hii ni shule ambayo sisi walimu pekee yetu hatuwezi weza.
Wanasema punda amechoka. Sasa wafanyikazi katika shule ya Kaimosi wakiitaka serikali kuweka wazi iwapo shule hii imepokea fedha lakini zikatumika na mtu binafsi.